Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukutajia biashara ndogo ndogo ambazo unaweza ukazifanya kwa mtaji wa shilingi 50,000 tu. Kwanza kabla sijakutajia hizi biashara, tambua kitu kimoja. Biashara ambazo machoni zinaonekana ni biashara fulani hivi za kudharaulika, ni biashara fulani hivi za kufanya pengine watu ambao hawajaenda shule au ambao wapo tu mtaani, ndio biashara ambazo zinaingiza pesa ndefu sana kuliko hata wewe ambao pengine unachukua frame, unajaza nguo zako pale unasubiri wateja wapite. Ila yule ambaye anafanya hizi biashara nitakazo kutajia hapa, ana uwezo wa kuingiza pesa ndefu hata zaidi ya shilingi 20,000 karibia kila siku. Biashara namba moja tunasema kukaanga kuku. Kwa hiyo in case upo mazingira ambayo yanakuwa na population, basi biashara hii inakufaa sana. Na mtaji wake hauzidi hata shilingi 50,000. Jiko la kawaida unaweza ukalipata kwa shilingi 25,000 au 30,000, unanunua kwa kuanzia kuku mmoja. Lakini pia unanunua mafuta, mkaa hata shilingi 2,000, 3,000. Kaanga kisha weka barabarani pale, uza kwa watu wanaokuwa wanapita. Inafanyika vizuri maeneo ya junction, maeneo ya sokoni, maeneo ya stendi, hasa mida ya jioni jioni kuanzia saa 9 mpaka saa 3 saa 4 usiku. Ni biashara ambayo maeneo mengi wanaifanya na ina uwezo wa kukuingizia kwa siku zaidi ya shilingi 20,000. Biashara namba 2 ni biashara ya kuuza matunda. Kwa hiyo unaweza ukajumua matunda ukayapaki kwenye packages ukauza kama ni 1,000 ni 2,000. Tunaona matikiti unakuta tikiti inauzwa 2,000, 2,500, mtu anakata vinatoka vipande hadi karibia 12. Alafu yeye kila kipande anakiuza shilingi 500. Yule mtu akikaa kwenye kideli kwa siku anauza hata videli vitatu vinne, analaza zaidi hata shilingi 20,000. Kuliko ambayo umekaa dukani kwa siku uuze nguo tatu pengine upate faida shilingi 9,000 tu. Kwa hiyo in case unatafuta biashara ambayo unaweza kaifanya kwa mtaji wa shilingi 50,000, basi fikiria kuuza biashara ya matunda. Biashara namba 3 tunasema nunua t-shirt za mtumba. Zile ambazo zinakuwa plain, mara nyingi zinauzwa 1,000, 2,000, 3,000 mpaka shilingi 5,000. Kisha weka maneno ya ubunifu. Na maneno ya ubunifu unaweza ukaweka kwa watu ambao wanafanya printing. In case unakuwa ufahamu mtu wa printing, mimi mwenyewe nayeongea hapa nafanya hizo shughuli, nitakuwekea kwa gharama ndogo kabisa. Na wewe unaenda kuuza hiyo t-shirt kuanzia shilingi 15,000 mpaka shilingi 25,000. Kwa hiyo unaweza ukaamua hizo t-shirt uzitembeze mtaani, sehemu ambapo wanakuwa wanapita watu wengi, au uziuze mtandaoni. Kikubwa tu fanya ubunifu kwenye yale maneno na t-shirt zile lazima zitatoka. Biashara namba 4 tunasema ni biashara ya kuuza maharage. Guys, kumbukeni maharage ni mboga ya Mtanzania, ila kutokana na majukumu ya sasa hivi watu wako busy. Nishashuhudia watu wanapika maharage, mtu anapika kilo 3, kilo 4, kilo 5, anauza kwenye kibakuli 500. Ni biashara nzuri ambayo mtaji wake ni kununua maharage, moto ambao unatumia kupika nyumbani kila siku ndio huo, pikia hayo maharage kama ni mkaa, mwisho wa siku nenda maeneo ya sokoni au maeneo yaliyochangamka, maeneo ya kibiashara. Kama mazingira ambayo unaishi wewe ni kijijini au hakuna mzunguko wa watu, ama ondoka, unaenda kujichelewesha, nenda kwenye mazingira ambayo kuna population kubwa ya watu uweze kujichanganya. Lakini pia biashara hii ya maharage unaweza ukawa unafunga kwenye visofti, na mazingira mengine mazuri ya kuuzia maeneo ya chuoni, kwa sababu mwanachuo hawezi akatoka venyu afu akasubiria akainjika maharage asubirie masaa mawili matatu yaive. No. Lakini pia kwa kukurahisishia, ukishakuwa umekuza kuza mtaji umepata hata shilingi 75,000 au 100,000, unaweza kununua pressure cooker. Pressure cooker inaweza kukupikia maharage ndani ya nusu saa, unakuwa ushaivisha maharage yako yote. Kwa ukishaivisha yale maharage, funga kwenye visofti, fanya biashara. Unakuta tu umenunua ule mkaa 500 mmoja, umeivisha maharage, basi biashara inakuwa imeishia pale. Biashara namba 5 tunasema kuuza bites na clips, hasa maeneo ya vioni, maeneo ya stendi, unauza ubuyu, unauza clips za ndizi, clips za viazi, unauza popcorn na bites aina nyingine mbalimbali. Biashara namba 6 kuuza sigara, karanga na bablishi. I say. Nadhani hapa ndugu zangu wa Kariakoo wanafahamu. Na kupishana wale jamaa wanagonga gonga vimawe mawe vile. Wale jamaa walikuwa siku wanalaza hata zaidi ya shilingi 30,000. Ukiuza sigara, unaweka huduma kuuza sigara, sijui karanga pamoja na bablish, maeneo hasa ya stendi kubwa kubwa za mabasi. Yaani wewe kulala za shilingi 20,000, 30,000 kila siku kwako inakuwa ni kawaida, kwa sababu maeneo hayo wapo vijana wengi ambao wanapenda kutumia hizo bidhaa. Kwa hiyo in case unafikiria kufanya biashara, basi Kwa shilingi 50,000 tu unaweza ukaifanya hii biashara. Na uzuri, kama hutaki kuifanya wewe, mtafute kijana, nenda kijijini kumtafuta kijana ambaye pengine yupo yupo tu, mwelekeze kazi, mfundishe kazi, anakuwa anakuletea gawio, wewe unaendelea kufanya mishe nyingine. Hizi biashara zote naweza kutajia, kama hutaki kuzifanya wewe, mtafute mtu, huenda wewe unaona aibu, mtafute mtu ili aweze kufanyaje kuzisimamia, wewe unapata kamishini yako. Hata kwa siku akikuletea shilingi 5,000 10,000, ni hela kubwa ambayo inafanyaje, inakusogeza kufikia malengo yako kwa urahisi. Biashara namba 7 ni biashara ya mayai ya kuchemshwa. Biashara fulani ambayo unaweza ukaidharau, lakini biashara ambayo inalipa sana. Wengi wanauza haya mayai ya kuchemsha shilingi 500 500, lakini wewe ukinunua tray, mayai tray inauzwa shilingi 8,000. Ukinunua matrei matano, maana yake wewe utatumia shilingi ngapi? Shilingi 40,000. Na kwenye kila tray kuna mayai 30. Maana yake kila yai ni kama umenunua kwa 266. Haya, kwenye 266 wewe unauza 500, maana yake unapata faida kama shilingi ngapi? Unapata, tuchukulie unapata faida 200 tu. Kwenye ile 200, sasa piga 200 mara tray moja ambayo ina mayai 30. Na kumetengeneza faida kwenye tray moja, faida shilingi ngapi? Faida shilingi 6,000. Haya, ukiwa maeneo miji iliyochangamka, maeneo ya stendi, maeneo ya wapi, kila siku kauza matrei matano, manake unakuwa unalaza shilingi 30,000 net, ambapo hata mtu ambaye amefungua pengine duka analipia kodi sijui TRA sijui wapi wapi, huenda hii hela kwa siku hawezi kuipata. Sasa tupigie mtu analaza shilingi 30,000, afu anauza mayai kila siku, ndani ya mwezi mmoja anakuwa ametengeneza shilingi ngapi? 900,000. Yaani anakuwa ametengeneza pesa ndefu kuliko hata yule aliyeajiriwa. Hivi vitu vinawezekana mtu ukiingia kufanya vitendo, lakini ukiishia kuogopa na kusema hizi biashara ni za watu fulani viloko, basi utaendelea kulalamika kila siku, hauioni biashara ya kuifanya. Mimi sina la ziada kwenye video hii. Hizo ni biashara 7 ambazo nimekutajia unaweza ukazifanya. Japo zipo biashara nyingi ambazo unaweza ukazifanya kwa mtaji wa shilingi 50,000. Basi share na mimi hapo chini sehemu ya comment ili na wengine wajifunze kupitia comment yako. Ni biashara zipi ambazo unaweza ukazifanya ukiwa na mtaji wa shilingi 50,000. Sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Asante.